Wakati wa Tanzania wakiendelea kuomboleza vifo ambavyo vimetokana na jengo kuporomoka Kariakoo, baadhi ya familia zimeanza zoezi la kuzika mili ya ndugu zao. Familia ya Neema Sanga wakiwa wanaelekea Tunduma, walipofika Mbeya, moja kati ya gari ambayo ilikuwa katika msafara wao wamepata ajali na kusababisha kifo cha mtu mmoja.
Novemba tarehe 21 mwaka 2024 majira ya saa 10 na dakika 45 alfajiri huko eneo la Igurusi wilaya ya Mbarali mkoa wa Mbeya, katika barabara kuu inayotoka Njombe kuelekea Mbeya, gari yenye usajili namba T 366 EDJ aina ya Toyota Alphard
Hizi ni pocket wifi movable kutoka Airtel na ziko vizuri sana kwenye internet, shilingi 50,000 na unapata ofa ya GB 20 mwezi mzima. Pakeji zake zinajieleza: 10,000 GB 10, 20,000 GB 20.
Hello, Airtel wameamua kukuletea Airtel Pocket Wi-Fi yenye ofa ya GB 20 papo hapo unaposajiliwa. Inakuja na laini yake special, spidi kubwa mpaka 150 Mbps na ina uwezo wa kuconnect mpaka umbali wa mita 100. Kigezo ni namba yako ya NIDA tu. Kwa wakazi wa Dar es Salaam, ukinunua unaletewa hadi nyumbani kwako. Tupigie kupitia nambari Wai sasa ujipatie ofa yako kwa shilingi 50,000 tu na uenjoy Wi-Fi ukiwa sehemu yoyote ile.
Ukinunua washing machine kutoka kwenye kampuni yetu ya Lifetime Store, tuna video maalum ya maelekezo jinsi ya kutumia mashine ya kufua nguo, ambapo video hizo ni maalum kwa wateja ambao watakaonunua washing machine katika kampuni yetu ya Lifetime Store, basi watapatiwa video ya maelekezo kwa kila kilogramu ya mashine husika. Mambo mazuri hayo kutoka Lifetime Store. Okay?
Lifetime.
Iliyokuwa ikiendeshwa na Rajabu Swila miaka 29, mkazi wa Tabata Shule, ikitokea Dar es Salaam kwenda mji mdogo wa Tunduma mkoani Songwe, iliacha barabara wakati dereva wa gari hilo alipotaka kujaribu kulipita gari lililokuwa mbele yake, kisha kugonga gema, kupinduka na kusababisha kifo na majeruhi kwa watu wawili. Aliyefariki katika ajali hiyo ametambulika kwa jina la Aselin Bedoni Mwashiuya miaka 23, mkazi wa Tunduma, na majeruhi ambao ni madereva ni dereva wa gari hilo aitwaye Rajabu Swila na mwingine ambaye amepata majeraha ni Abeli Swila, wote wakazi wa Tabata Shule jijini Dar es Salaam. Uchunguzi umebaini kuwa chanzo cha ajali ni uzembe wa dereva mwenye leseni namba 40 0654 64 28 aliyekuwa akiendesha gari hilo ambalo nimelitaja namba T 366 EDJ aliyekuwa akiendesha kwa mwendo wa kasi na kutokuchukua tahadhari wakati akitaka kuyapita magari mawili yaliyokuwa mbele yake yaliyokuwa yakielekea uelekeo mmoja na kushindwa kuimudu gari hilo ambalo lilikuwa likifuatana na magari hayo ambayo nimeyataja mawili, na matokeo yake kutoka nje ya barabara na kusababisha ajali ambayo iligonga nje ya gema, nje ya barabara kwenye gema na kusababisha ajali. Aidha, magari yaliyokuwa yanataka kuyapita ni yale yaliyokuwa moja wapo ilikuwa limebeba mwili wa aliyefariki katika ajali ya ghorofa kuporomoka huko Kariakoo jijini Dar es Salaam. Kwa hiyo jeshi la polisi mkoa wa Mbeya linatoa rai kwa madereva kuzingatia sheria, alama na michoro ya barabarani ambayo imewekwa ili kuepuka ajali. Na kwa hali hiyo, ukiukwaji wa sheria kama huu wa kupita magari mengine bila kuchukua tahadhari na kusababisha vifo na majeruhi, sisi jeshi la polisi tunasema kwamba hawa madereva wa aina hii tutaendelea kuwafungia leseni zao za kuendeshea magari na pia tutawafikisha mahakamani kutokana na makosa haya ambayo wanayafanya, licha ya kwamba kila wakati tunatoa elimu na kukemea vitendo hivi.
Enda wapi?